Tisona, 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 tisona.
Allahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuwafikisha tukalikamilisha hili mjomba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia yakikamilika mambo mema kama haya tuseme alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Mimi sina maneno kwa sababu tuna dakika chache sana kabla mvua haijanyesha, na leo au mwaka huu tunataka tumalize kabisa na dua na tule. Semeni inshallah. Nimeambiwa nifanye kazi mbili. Ya kwanza kuwashukuru, na mimi nina haki ya kuwashukuru kwa sababu hawa vijana wetu wa Arena ni vijana wangu wakina Nahid, Beka, Jumbe kwa yuko jikoni au kakimbia? Yuko jikoni. Wengi walivyokuja na fikra hii mwaka wa majuzi, niliwaambia mnafanya jambo kubwa sana na msiliache. Mimi mwenzenu nimeona faida zake kwa sababu nilikabidhiwa lile la kwetu pale chini Tadhamun 1995. Mzee wangu Mungu amrahamu Ustadh Alhadi Omar Kawambwa, ulivyofika mwaka 1995 alisema sasa jambo hili mimi nimelifanya vya kutosha, kuanzia sasa ni lako. Na kweli nilikuwa langu kipindi kile na ndugu yangu Mungu amrahamu Omari Alhad Umar. Niwaambie kweli, mwaka ule shughuli ile bajeti yake ilikuwa shilingi 40,000. 40,000. Mimi mbuni nyekundu sina, Sheikh Abdallah, lakini niwaambieni ukweli, mambo ya Mungu anayafanya mwenyewe Mwenyezi Mungu. Nirudie tena hapo. Ukiwa na ikhlasi ya kweli, ukiwa na ikhlasi ya kweli, Mungu anayasimamisha mambo yake. Siwafichi, huyu Abdallah mgawa pipi mnamuona huyu Abdallah huyu mgawa pipi tunamuita Abdallah Msingida. Tulikuwa naye wakati ule mdogo mdogo, nilizunguka naye yeye na marehemu Fadhili Bangu, mnamkumbuka Fadhili na kijana mwingine Hija, hivi sasa hivi yuko Ulaya, yuko Holland sikosei. Tunazunguka kutafuta 40,000 kwa miguu, lakini tuliipata. Na maulidi yale dhifa yake kwa waliokuwepo hapa kama wanakumbuka, tulifanya chai na maandazi. Unakumbuka Sheikh Abdallah? Chai kama hivi, tumemaliza maulidi watu wakatandika, na haikuwa kumaliza kwa sababu wakati ule ilikuwa tunafanya maulidi mpaka alfajiri, mpaka siku hizi maulidi zinaishia saa 6, lakini ilikuwa zamani ngoma lazima alfajiri. Ustadh Hassan Gaddafi anakumbuka, ilikuwa watu wanakuja wanaingia chuoni pale pale Tadhamuni, wanapiga maandazi, wanakuja kufanya vita mpaka alfajiri. Sikurudi nyuma mpaka mwaka huu nikikutajieni bajeti yake mtakufa wote. Nini? Sio Walidi Alhadi, bali ni nia ya kweli Na makusudio ya kuyasimamisha mambo haya. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mungu mwenyewe anasema wale ambao wanajitahidi ndani yetu sisi kwa kufanya mambo yetu, tutawaongoza njia zetu. Kwa hiyo tukiwa na juhudi ya mambo ya Mwenyezi Mungu, atatuongoza njia na atayafanya yeye mwenyewe. Kwa nini nimeanza hivi? Nataka nikae chini nikuombeni wote tunaoyataka kuyafanya mambo haya tusiyaogope. Sura yake ni magumu sana, lakini namna ya kuyafanya ni mepesi tu. Nimechunguza hadhara nyingi hapa Magomeni, miaka mitatu hivi zinaanza kupoteza wadau wale wanaoshughulikia, sio waalikwa, ikiwemo hii. Nahidi, nisikilize vizuri bwana. Ndio maana nikauliza Jumbe yuko wapi? Beka yuko wapi? Na yuko jikoni. Beka walikuwa wanajua nataka kusema nini? Mimi nasema kama kipenzi chenu tu, sio kama mkubwa wenu, kama watu nawapenda. Beka yule kule uko jikoni, mama mazuri huko. Nimekuona mnyonge leo, hata kanzu hujavaa, hivyo hivyo na mwakani usivae. Yaani uchafuke ubwabwa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Ukimshika Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuachi. Msiwasikilize watu wengine wanaosema sema. Wewe mshike kweli, hakuachi na hakutupi. Umesikia Sheikh Bakari Kasubi? Na kila ukimwona mtu analeta mizengwe, we muhusie, mwambie hapa tulipokamata ndipo hapa hapa. Usikubali shughuli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaacha kutoa japo 1000 yako. Mtume atakupa tena nyingi. Mimi bwana, faida ninazoziona kwa kusimamia hadhara ile na hadhara nyinginezo nyingi, sio ile tu, na sina kitu, lakini niwaambie kila nikitoa 10,000 katika hadhara za maulidi hizi kuchangia, Mwenyezi Mungu ananipa laki. Na ndio maana ukinijia kama ninacho mimi sirudi nyuma, nafanya kwa sababu najua man ya'rifil matluba yahkir ma badhal, mwenye kujua anapata na anataka nini hudharau anachokitoa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu amemwambia wasbir lihukmi rabbika fa innaka biayunina. Soma Qur'ani, ambia subiri mipango na hukumu za Mola wako, fa innaka biayunina. Hawa kina Sheikh Singa wanajua waliosoma lugha hiyo, fa innaka biayunina, kwamba wewe upo katika mboni zetu, upo katika msaada wetu, wewe upo katika hifadhi yetu, wewe upo katika kukusogeza kwetu. Hayo maneno anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi maneno hayo kila mwenye kumshika Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye inampata, fasbir li hukmi rabbika wa innaka biayunina, na wewe unapata msaada wa Mungu. Nani kunguni? Akiwa wadudu hatari hao. Na kunguni siku zote yatokei katika nguo ya rangi, nguo nyeupe ndo anakatiza. Nasema maneno haya jamani, Ingekuwa tunajua kila mtaa ungekuwa au kila nyumba ingekuwa inasoma maulidi. Wazee wetu zamani walikuwa wana mashamba huko, wao hawakuwa wanatoa pesa, walikuwa mavuno yao ya msimu fulani, kila mtu ana percent fulani anatoa kwa ajili ya Mtume Muhammad, kama mtama au mchele au mahindi au mihogo au mpaka samaki, wanatoa fungu la maulidi na mambo yao yalikwenda. Umeona huyu Ahmed Hamisi kule kwao Msasani kule, wakina mzee Maguno na mzee gani yule babu yake Mwina, Omari Juma, wao walikuwa ukifika msimu wa maulidi wanaizingua ile Msasani yote kwa Yasin. Sikiliza bwana Singa. Lakini siku hizi watu, siku hizi kuna inawezekana na haiwezekani kwa sababu ya akili zetu mbaya. Wanazunguka na Yasin kwa ajili ya msimu wa maulidi ukifika mfungo 6 Msasani yote, alafu inamalizikia pwani mzee Kasubi. Ikimalizikia pwani inakuwa siku ya Alhamis, maulidi pale ni Jumamosi, wageni wanaanza kuingia Jumatano. Samaki wa hawa huku Msasani Kibuyuni wanajileta wenyewe mpaka ufukweni. Ukiamini ndio hivyo, usipotaka na akili zako utajijua mwenyewe. Msasani ushapata kusikia habari hiyo? Sasa Sheikh Abdallah nakuona Alhaji, Mungu akujaze kila la kheri. Shughuli zote wewe hukosi na unasimamisha shughuli kubwa pale. Endelea kuwashika vijana katika lile, na waambie watulize fikra zao. Kama wana haja ya kutoka kimaisha, wayashike maulidi. Ukiuza mtumba wako, weka shilingi 10 ya maulidi. Ibrahimu, ukiuza askrim zako na vitu gani hapa hivi unavyofanya usiache. Na unaonekana tangu umeanza kushika mambo haya, unaonekana, watu wanakuona. Vingine zamani ulikuwa unavaa nini uonekani, sasa hivi unaonekana na hushuki. Wallahi nawaambia, kwa sababu kila hii Allahumma salli wa sallim alayhi inaufanywa wako, sallallahu alayhi inaufanywa wako. Wewe uliotoa 1000 inakuja kwako kwanza. Nasoma habari za Ubaya bin Ka'b, alimwambiaje Mtume Muhammad? Kaambia mimi ni mtu nakithirisha sana kukuswalia. Fakam aj'al laka minas salati, nikuswalie mara ngapi? Akataja muda, nifanye nusu ya siku, kwa maana ya masaa mangapi? 12, au nifanye thuluthi kwa maana ya masaa 18. Mote humo Mtume alikwambia hiyo ni nyingi, lakini ukiweza ongeza. Hiyo ni nyingi, ukiweza. Mpaka akasema basi mimi nitakuswalia masaa 24. Akaambia ukifikia hapo Mungu anakupa dunia yako na akhera. Ndo idhan tukfa hammak wa tughfar dhanbu. Ukiweza hivyo dunia yako inakuwa safi na dhambi zako zinasemewa. Maanake unaipata dunia na unapata akhira yako. Walladhina amanu bihi wa'azzaruhu wanasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila mbele, faulaika humul muflihun, wale ambao wanamuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha wanamuheshimisha, ndo azzaruhu, wanamuheshimisha mitaani humu. Watu wakipita pale wanatukuta tumekaa hivi, wale wanafanya nini? Kile kigodoro, mkutano wa chama, wanamtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ulaika humul muflihun, Mungu anawapa ufaulu duniani na akhera. Usiwete ugumu, viwepo vikao. Mie mwenzenu nina kibubu cha maulidi ya tadhamun Mara tu baada ya maulidi ya tadhamuni ya kila mwaka, na kibubu changu na changa mpaka maulidi ya mwakani. Na kama ukitaka njoo kesho nitakutolea. Nacho kibubu mjomba, nacho kibubu. Wakitokea baadaye wengine watanisaidia, lakini mimi mwenyewe nataka nisome mimi mwenyewe. Nikipata 1000 basi nakula kidogo, 200 jamaa linaweka katika kibubu. Yanakwenda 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 mpaka ukishafika wakati wa maulidi, wenzangu ninaokaa nao kwenye vikao, mimi natingisha mguu na wasikiliza tu, tunataka kufanya hivi hivi vile. Ibrahimu ananiuliza nilete nini? Naambia leta unachokitaka wewe. Analeta maji, huyu analeta mpunga, wata nini. Niwaambie kisa kimoja, nataka nikae chini. Mwaka mmoja nimefanya maulidi pale mimi, nimehangaika nikapata kila kitu ila nyama, na nyama ndo kwenye matatizo. Shughuli iko kesho, mimi leo sijapata. Kuna ndugu yangu mmoja simtaji jina, yeye akapata habari kwamba maulidi ya Tadhamun yamefika, lakini Walidi hajaniambia. Akaja kwa hasira sana, mimi niko ndani na waza cha kufanya sijui, nasikia odi inayochanganyika na maneno makali. Bwana, yuko wapi huyu? Anajifanya shehe sana. Mimi wakunyima maulidi. Mimi natoka sasa nimtake msamaha. Akaniambia sikiliza, una maneno, kwanza toka nje, nimemleta hayawani yuko hapo na maulidi siji. Nikamwambia ndio ushakuja. Nimempiga picha ng'ombe yule yupo katika kirikuu, mpaka leo sijaifuta ile picha. Wanaokuja nyumbani wanaiona, ushahidi. Ng'ombe mwekundu nimeletewa, yupo kwenye kirukuu hivi. Tena ananitukana yule, wewe wakunyima mimi maulidi, wewe wakunyima mimi maulidi, maulidi ya Mtume. Sasa bwana sikiliza, toka nje umone nimemleta mimi hayawani mwenye kamuita. Nikamkuta ng'ombe ana pembe kubwa, bado yupo kwenye kurukuu, anasema mshushe. Mimi nikampiga picha pale pale pale. Akanambia siji, naambia usije, na ndio ushakuja. Huyo ndo Mungu. Sasa nyie wakina Jumbe, wakina Beka, yule mwingine nani Kibonge yule, mtaje Nahidi, Efati, Evati, kama ndo hivyo, na wengine wote, rudisheni umoja wenu. Hili jambo mlolianzisha hili, ilikuwa kama mnapambana na adui, mshampeleka mpaka mochwari, bado kumzika tu, mnamwacha anaamka tena. Mnatukusanya kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnatukusanya. Na ilivyo ni kwamba kwa sababu ni jambo la kheri, adui yenu mkubwa anakuwa shetani, lazima atakaa katikati yenu, lazima ili awagombanishe mkose kuyafanya mambo haya. Msimpe nafasi shetani huyo. Sawa sawa. Nimeamua niyaseme haya hapa kwa wanangu wanaowaweza sana, wakina Jumbe hao. Lakini ndio nimeyasema maneno hayo Mtambani, ndio nimeyasema maneno hayo kwako Saidi Kitumbi, nimeyasema maneno hayo kwako mjomba hapo Babu Salam, nimejiambia mimi pale Tadhamuni, na nimekusema kwako Kafu, nimesoma ndio nimeyatanguliza kote kwa watu wanaosoma maulidi. Wanaosema maulidi hayafai, lengo lao sisi tuondokane na ile ulaika humul muflihun. Ndio wanayatiatia mambo, wanayatiatia mambo kwamba hayafai sijui nini. Hoja hawana, na hoja iliyobaki yote ya mwisho ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya. Kisheria kutofanya sio hoja ya kutosihi na uhalali wa jambo. Ndio tulivyosoma sisi. Hata wewe uliosoma Sudan nadhani ndio hivyo hivyo. Sisi tuliosoma miogoni huko, kutofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio sababu ya kuto kuwa kitu halali. Kuna vitu vingi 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 Mtume hakufanya na sisi tunatakiwa tufanye na ni halali. Nikuulize, msabakatul Qur'ani kaufanya wapi Mtume? Msabaka, mashindano ya Qur'ani kayafanya wapi? Kama aliyafanya, mshindi wa kwanza alikuwa nani? Abubakar au Muadhi bin Jabal? Kama ndo alikuwa Muadhi, zawadi ilikuwa nini? Kama zawadi ilikuwa ng'ombe, jaji alikuwa nani?
Kama alikuwa jaji ndio Muawiya, mgeni rasmi alikuwa nani? Hayo yote hayo ukiyakusanya hayo yote, hakuna hata moja ambayo ilifanyika wakati wa Mtume. Ndio niseme msabaka haufai? Haya. Au mwaka mpya. Si mmenielewa vizuri? Sallallahu alaihi wasallam alifanya msabaka Qur'ani lini? Kiwanja gani? Jaji alikuwa nani? Zawadi ilikuwa nini? Mshindi wa kwanza wa juzu ya kwanza, juzu 5 alikuwa nani? Je, aliyepanga? Maana siku hizi misabaka pia kuna mtoano, kuna mchujo, vitu vyote hivyo vimefanyika. Mji gani? Lakini ndio tuseme hayafai. Aturuku la yu'tabar, la tu'tabar. Vilivyoachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam havizingatiwi. Wasakata anil ashya rahmatan lakum. Mwenyewe anasema Mungu ana mambo mengi, mengine kayanyamazikia kwa rehma zenu. Sasa mbona haya tu ndio yamekuwa zogo? Mbona haya tu maulidi hayafai? Lengo lake we Ruzengo uendelee kubaki kule kwenye taarabu. Umeona? Kwa sababu ukimwambia mtu usifanye hiki, fanya kile. Ruzengo ana sauti nzuri yule, na kama zote anazijua, ili yakiondoka haya kabisa abaki kule. Mimi si ndugu yenu bwana, natakiwa niseme kweli au nasema uongo? Hivi tujalie, ingekuwa si hatuko hapa sasa hivi, tuko wapi? Na simu hizo za mikononi hapo umekaa unaitwa, hiyo simu yako hapo ndani ina tik tuk tuk, ndio inaitwa hivyo eh? Ina Twitter, ina WhatsApp, ina Messenger, ina nini, Insta, vyote unaitwa, unaulizwa uko wapi. Vyote, fungua simu yako, si ndio unajibu vyote. Niko maulidini, ngoja ije kasida nitakujibu. Hane wako. Sasa wanataka watutoe huku kabisa maulidi. Ilmu yako yote, ilmu yako yote umerudi na master magister, maulidi ndo haramu, haifai. Niwaambie ndugu zangu, nawapenda tena, nawapenda kweli kweli. Nguvu zetu tumpelekeni Mtume Muhammad, tumpelekeni. Na tukipata nafasi, wakisimama watu kama hivi, watuambie maneno ya kweli kama haya, ili tujishike. Maulidi haya, umeona hii Tanzania hii, watu wanasema Tanzania kisiwa cha amani, kisiwa cha amani. Siri yake unajua nini? Ni ile al-ihtifalu bimaulidi nabii. Kwa kila mwaka serikali kukubali kwamba kutoa siku dunia nzima, nchi nyingi hamna kitu hicho. Si huyu hapa ndugu yangu anatoka Kenya, ipo maulidi hamna kule, ipo maulidi mitaani, lakini eti leo governmentally ni holiday kuhusu maulidi hamna, hamna. Hapa sisi tunayo tangu enzi za wazee, wamechungulia, wameona, weka maulidi hapa, siku maalumu ya maulidi sallallahu alaihi wasallam. Amani ndio hii, kwa sababu mwenyewe yule watini wazaituni waturi sinin wa hadha albalad wa hadha albalad alamin. Turi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo analeta amani nchi hii. Na siku wakija watu wakaondoa ile, mtaona. Mungu asijalie hilo, tutatafunana, hatutoelewana, tufanye chochote, lakini tumemkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam majumbani mwetu na mitaani humu. Yanaposoma maulidi kama hivi, niwaambie, vigonjwa vingi vinapungua humo mitaani, vibaka wengi hupungua humo mitaani, mazito mengi huwa mepesi humo mitaani. Na ndio maana mwisho wa yote baada ya maulidi isomwe ile Allahumma ya basitu alyadaini bil atiya. Hebu siku moja nitatamani Sheikh Hassan ufasiri neno kwa neno na Sheikh Rama, wewe si imamu bwana. Tunaomba nini mle katika Allahumma ya basitu alyadaini bil atiya? Nini tunaomba? Ukiyaona yanayoombwa mle Halibaki hata jambo ambalo wewe unalo mla halijatajwa, halipo. Kama hakutajwa hususia kitatajwa umumia, kama hakitotajwa hisia kitatajwa maanawia. Basi mpaka hicho kijipu kinachokusumbua ambacho unakijua peke yako, una kigonjwa unacho peke yako, hutaki watu wakijue, lakini unacho kigonjwa. Sheikh Hamidi, unaona kabisa hili jambo mimi silitaki, lakini watu wakiwa hapo, ukiwa peke yako tu unabadilika. Kigonjwa kile pia kimetajwa. Aduaul qalbia, aduau imetajwa. Ndio maana mara nyingi nasema ni vibaya sana tukaondoka maulidini hatujaisoma ile dua. Sasa wewe utakaotoa chako shilingi 1, shilingi 2, ukaleta mchele, ukaleta maji, ukaleta umeme, kama tunavyomwona Ibrahim mwaka jana alihangaika hapa kuleta betri zote zikaungua, ilikuwa kazi kubwa. Mimi nikamwambia basi sasa ukiweka betri nyingine utaungua wewe mwenyewe. Sawa, tukaleta fikra sasa hilo generator weka kule ba, shetani kule hawezi kuja. Tukaweka kule, maulidi akasomeka kidogo. Sawa. Kila utakachokitoa katika maulidi, Mwenyezi Mungu kupitia ile Allahumma ya basital yadaini bil atiya, kwa yule litajalli ala alhaqiqati alkulliya ambaye Mtume Muhammad unapata. Na wewe nuia, Mtume mimi nimekupa 1000 ili hapa nikufanyie ta'zir, nikuheshimishe, wala usione tabu. Mtume mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nina 1 2 3 4, nimesoma huu mwaka wa 6 sijapata kazi, au nimepata kazi na nimesoma sana, wenzangu wanapandishwa cheo, mimi sijapata cheo. Mimi kadha, taja mambo yako yote. Na mke sijapata mtoto, nimepata watoto lakini wote vibaka. Wewe sema hapa hapa kwenye maulidi. Ukiinuka hapa mambo yale yote Mtume sallallahu alayhi wasallam wasilatul uzma, yeye anayabeba yale. Ndio itikadi yetu sisi. Na wengine sisi mnatuona hivi, niwaambie si chochote, ni siri ya maulidi tu. Maulidi tu. Mpaka saa 8 za usiku unahakikisha. Yaani ikifika siku una maulidi unapata tabu. Leo maulidi yako wapi? Unakwenda hata kama ukualikwa, unapiga makelele, sallallahu alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, sallallahu alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, sallallahu alayhi, Allahumma salli. Ukiondoka pale uko safi, dhambi huna, thawabu unazo, daraja umepanda na fedha mfukoni unazo, na sura inazidi kuwa nzuri kila siku. Utishii mbele za watu. Ukitokea watu wote wanasema huyu mimi angekuwa babangu, ikiwa mtoto mdogo akikuona wewe anasema huyu sura hii mimi ingekuwa babangu ningempendeza. Sawa. Ikiwa mkubwa, huyu angekuwa mdogo wangu, kwa sababu salatu ala nabii tu. Ukiwa mwanafunzi, shekhe anasema mimi ningepata shekhe kama huyu, mwanafunzi kama huyu, basi hata kama mwanamme akipita, mimi nikiolewa na yule. Na ukiwa mwanamke akipita mtu, mtoto ana ni binti mzuri namna hii. Salatu ala nabii, hamna kitu kingine. Swalini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo hamtupi mtu. Mwenyewe anasema innama ana rahmatun muhdat, innama ana rahmatun, mimi ni rehma niliotolewa bure. Rahma, ataarifu maana rahma? Bismillahir rahmanir rahim. Wa rahmati wasi'ati, kul bifadlillahi wa rahmatihi wa birahmatihi. Itakuwa tabu. Wama arsalnaka illa, yote hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Piga ua ukitaka usitake, ndio hivyo. Ukikasirika kafe uko kwenye mafuriko. Huyu ni Mtume sasa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi harisun alaykum raufur rahim. Aya hii Al-Habib Muhammad Ali Al-Habshi katika Simti Dirari yake alivyoifungua baada ya kuisema hii, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, akasemaje? Faman faja'atuhu hadhihi albishara wa talaqaha biqalbin salimin faqad hudiya ila siratin mustaqim. Mwenye mtu ambaye ghafla kasikia imesomwa aya hii kama hivi nilivyoisoma mimi, Akaelewa maana yake, kisha akainyaka, ndio watalaqaha, akafanya akainyaka, kitu kinataka kupita juu akakirukia, lakini akanyaka biqalbin salimin. Hapo ndo kwenye matatizo, kwa moyo uliosalimika na vigonjwa vya ngwandara, husda, chuki, roho mbaya. Sharti mwenyewe nini? Musallama, moyo uliosalimishwa na vigonjwa gonjwa. Ukanyaka aya kama hii, ndio faqad hudiya ila siratin mustaqim, umeongozwa hiyo njia iliyonyooka. Ikiwa wewe unaswali unaiomba katika swala zako masaa 24 mara 17, ihdina siratal, mara 2 alfajiri, mara 4 ya dhuhuri, mara 4 alasiri, mara 3 magharibi na mara 4 tena isha. Ukipiga hesabu mara 17 unaambia Mungu ihdina siratal, huipati ila uinyake aya hii, laqad jaakum rasulu min anfusikum, amekujieni mtume min anfusikum, au hiyo min anfusikum, mtume huyu ni mwenzenu, min anfusikum. Sifa zake azizun alaihi ma anitum, anashughulishwa sana na taabu zenu. Umeona? Azizun kwa wizani wa fa'il, waliosoma kina wenyewe wanajua. Azizun alaihi ma anitum, ma ya ta'mim, anashughulishwa sana na taabu zenu zote, taabu za kisiasa, taabu za kiuchumi, taabu za kijamii, taabu za maradhi yenu, taabu za ujinga wenu, taabu za kila kitu chenu. Azizun alaihi ma anitum. Alafu harisun, anapupa na nyinyi. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini wote yeye ni rauf, tena ni nani? Rahim. Kwa nini utoe 1000 yako ukampa huyu? Kuwa na bajeti maalumu inayomhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyasikia maneno haya na tukayafuata kwa sababu ya kutengeneza maisha yetu ya duniani, lakini pia kurekebisha na kutayarisha maisha yetu ya akhera kwa baraka zake Mtume Muhammad, kwa baraka zake Mtume, na kwa baraka za mwendo wake, na kwa baraka za maulidi yake. Mwenyezi Mungu atutengenezee. Nimeambiwa pia nipate kuwashukuru, na washukuru wote mliohudhuria katika maulidi yetu ya Arena ya mwaka huu. Najua mkitoka hapa mtarudi majumbani. Mwenyezi Mungu ajalie hatua zenu hizo, si hatua mtu anatembea mbili mbili, moja thawabu, nyingine inafuta madhambi, moja thawabu, nyingine inafuta dhambi, moja thawabu, mpaka unafika nyumbani. Mbona msemi amin? Manake midhambi tunayo. Ingekuwa inaonekana midhambi yetu hapa mtaa ule kule juu, ingekuwa tunakimbizana. Manake mtu kila anapofanya dhambi anajitengezea jabali juu ya kichwa chake. Kwa hiyo kuna milima mingi hapa, mingine kama Kilimanjaro, mingine kama Everest, vingine vichuguu vya kawaida. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie hatua zetu, moja thawabu, nyingine inafuta dhambi, moja mpaka tunafika nyumbani. Na wale wote waliotoa vyao, Mwenyezi Mungu ajalie kwa kila aliyetoa mtu, Mwenyezi Mungu ampe badali njema. Kama alitoa moja, Mwenyezi Mungu ampe milioni 1. Kama alitoa milioni 1, Mwenyezi Mungu ampe adhaafu mudhaafu. Na wote waliotufundisha haya, wazee wetu, mashehe zetu, nao Mwenyezi Mungu awape vitabu vyao kwa mikono ya kulia, ayafanye makaburi yao ni raudha min riyadhil janna, wala siwe hufar min hufari niran, lakini afungue milango ya mbingu kwa ajili ya roho zao. Sote tukutane nyuma ya kisima cha Mtume Muhammad. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum. Tufanyie dua bwana. Allahumma ya basi.